Ni heshima tu kwamba rais ameomba nimwakilishe kwenye sherehe ya kuapishwa kwa rais wa Zimbabwe, na mimi nimeipokea kwa heshima, kwa furaha kubwa na heshima hiyo. Zimbabwe na Tanzania ni nchi ambazo tumekuwa na uhusiano wa damu. Unajua tuna uhusiano wa damu kwa maana kwamba katika kipindi chao cha kudai uhuru wamepata nafasi ya kuishi hapa kwetu. Watu wa chama cha ZANU, watu wa chama cha ZAPU, na baadaye wakaungana kwa ZANU PF, vyama viwili vilipoungana. Wamepata mafunzo hapa, walifanyia wengine Bagamoyo, wakati ule wengine walikuwa Kongwa, baadaye Nachingwea, wakaendesha vita vyao vya ukombozi. Na baada ya ukombozi wa Mozambiki, baadhi ya wanajeshi wetu wameshiriki pamoja na wanajeshi wa Zimbabwe. Ndio maana kwenye jeshi letu kuna medali ya Zimbabwe. Medali ya Zimbabwe walipata na Bwana General Kamasi, Mungu amrehemu, na wenzake walipata, kwa sababu sio tu kwamba tuliwafundisha na kuwaacha waendelee peke yao, lakini na watu wetu walishiriki mpaka dakika ya mwisho ule mafanikio uhuru ulipopatikana, ukombozi ulipopatikana. Kwa ni nchi ambayo tumekuwa nayo kwa karibu sana. Na sasa wanapata rais wao wa pili toka baada ya ukombozi. Wametualika kwenda, wamemwalika rais kwenda. Rais ana shughuli nyingi, ameniomba mimi niende. Nitakwenda kuiwakilisha Tanzania vizuri, nitafikisha ujumbe mzuri wa rais na wa Tanzania kwa kuwatakia heri ndugu zetu wa Zimbabwe.